Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Shumimi amemjibu mume wake bwana LUKAMBA.
Ameona siwezi kukaa kimya, lazima nitoe neno.
Kwani neno juu ya neno.
Kama umekuja na neno basi acha mimi niongeze neno.
Nasema bumper to bumper, yani bumper. Ukimwaga mboga
Na huyu hapa namwaga wali. Kwenye ugali achana nao kabisa, maana ugali watu wanakula kidogo sana.
siku hizi watu hawatumii ugali.
Ila wali alafu tena pilau tena siku ya Krismasi ndio utajua sasa.
Unauma.
Utajua hujui ila umeshajua wali uko chini.
E bwana, LUKAMBA ametoka, tumetoka kukuletea story kwamba LUKAMBA bwana aliweza kumsakama. Aliweza kumvaa Shumimi ambaye ni mke wake sasa baada ya kutoka kufanyiwa interview pale Wasafi, na Shumimi akasema kwamba yeye anataka nini? Anataka talaka, amechoka kwa sababu ametelekezwa.
Yep.
LUKAMBA yuko busy na mwanamke mwingine.
Mwingine.
So LUKAMBA akawa amemwandikia ujumbe kwamba mwanamke mwenye stara na kumuogopa Mungu huwezi toa dhaifu la mme wake mbele ya kadamnasi. Anasema na wala hakuna mtu aliyetelekezwa familia. Hivi kweli mtu unaweza ukatelekezwa na miwani kavaa kapendeza hivyo jamani, na mtoto anasoma shule? Hebu kuweni na akili basi.
Kwamba mtoto unamwona kabisa anafanywa interview kawaka, kapendeza.
Kawaka kapendeza, ametelekezwa huyo kweli?
Huyo mtu ametelekezwa kweli?
Unaona?
Maanake ukitelekezwa hata huduma zile ukuta hupati.
Sasa LUKAMBA baada ya kuzungumza hivyo, Shumimi sakawa ameiona hii comment, akasema wewe kumbe unifahamu wewe, tulipuane basi huku huku huku, kwa sababu kama tumeshindwa kuyasuluhisha ndani ni sasa na mtu mmoja amesemaje, LUKAMBA ndo alikuwa mzembe, alishindwa kusuluhisha, kusuluhisha kusolve haya mambo wakiwa ndani chumbani
Akasema unijui. Acha tuendelee sasa. Kumbe kama unataka bato, acha tuongee. Okay. Kusolve tatizo akiwa ndani. Amefikia hatua sasa mwanamke ameingia nje kuanza kuongea, ameleta tena mitandaoni.
mitandaoni, alafu naye ameleta tena,
Yeye kaenda kuongea kwenye media, wewe unakuja angemzuia hata akamwambia bwana usiende kule Wasafi, mtu ongee leo.
angemfuata ndani
Njoo basi tuongee. Kwa angeongea yakaishi.
au baada hata kutoka Wasafi angemuelekeza sasa. Sasa ameleta mitandaoni.
Kwamba ameongea.
Shumimi naye akabidi amwambie kwamba nilichoongea ni kitu ambacho kipo na kinaonekana, na wewe ndio unayekionyesha. Madhaifu yako mbona hata sijaiongea? Nikisema niyaseme, niyatoe yote, si dunia itasimama hapa? Dunia manake wewe Kelimaya nani?
Itasimama. Yani dunia afu wanapenda kukuza vitu bana.
Kasoro mimi tu.
Sasa dunia isimame kivipi? Yani jua lianza, jua lisifanye kazi, lisimame litulie.
Asismali. Dunia watu yani.
Walimwengu hao naitwa ndugu yangu. Dunia
Dunia wewe unatazama ni sayari.
ni sayari yani, maana yake ache kufanya kazi yake, yale mzunguko usiwepo. Angesema walimwengu watasimama, maana yake ni sisi.
Okay, dunia tazama manake mzunguko wa jua usimame.
Lakini dunia isimame, maana yake itaacha kufanya usiwepo kabisa, dunia
Kwa sababu ya LUKAMBA mambo yake anayofanya.
anayoyafanya dunia isifanye kazi zake kweli. Dunia yani usiwepo tena, yani kama ilikuwa ni saa 4 akishayatoa itaganda pale pale, itasimama.
Manake usiku na mchana utakuwa.
Jamani kweli.
Hebu mimi hebu yatoe bwana.
Hemu yatoe sisi tuone dunia inasimama inakuwaje.
Sababu hizo miujiza hizo hazijawahi kutokea dunia nzima toka dunia ilipoumbwa.
Itakuwa ni yani zaidi ya toka dunia imeanza. Hiyo miujiza haipo.
Kwa kumbe si watu tunaitwa?
Walimwengu.
Kwa kumbe anayosemaga duniani huko sijui nini anamaanisha watu, kumbe anakosea.
Anakosea. Si usosiaga, unajua binadamu ni wabaya, walimwengu ni wabaya, hawakujua kusia wa duniani, wa duniani ndo sisi sasa. Angesema wana dunia watasimama.
Okay? Lakini dunia maana yake analiongelea ni sayari la dunia.
Tungejua sasa kumbe ni sisi. Sayari yenyewe sasa kwamba itasimama. Itaacha kufanya shughuli zake, mzunguko si kuzunguka nyota, si kuzunguka jua, si ni mwezi, vitasimama vyote. Jamani, kisa maneno majitu ambayo anamfanyiaga LUKAMBA, dunia inasimama.
Kisa nani akamwambia?
Mimi wanapenda
LUKAMBA akaja akamwambia kwamba dunia isimame kwa uongo.
kiasi gani kwa nini dunia? Kwa maana iache kufanya kazi zake.
Yaani dunia iache kuzunguka katika muhimili wake kwa uongo.
Alafu kwa uongo wa kwako eti dunia isimame, iogope. Mangapi ushawahi kutokea duniani? Ila watu wanataka kukuza vitu kwamba dunia itasimama. Alafu naambia dunia isimame kwa uongo. Maana yake kitakachokuja kuongelewa itakuwa ni cha uongo. Maana tumeshaambiwa na LUKAMBA, kwa tuwe tayari kama kitakuwa sio cha ukweli atakachokuja kukiongea. Ni hatari sana ya mambo haya.
Acha ndugu yangu. So baada ya kusema hivyo, huyu hapa anasema kwamba tatizo huyu LUKAMBA anaonekana ni king'asti sugu tena grade A.
King'asti.
King'asti maana yake si yule anayelelewa.
Wale vijana wale ambao wanalelewa,
Wanataka maisha, nataka siki mseleleko.
wanataka maisha mseleleko, yani mwanamke ashazitafuta afu na kujiweka pale unatulia. Kwa maana yake ka sisi na siasa kana pesa, Ni kamdada fulani ambao kana vielela, kanajiweza kiuchumi
Nasikia na Karimnasa LUKAMBA kwa chakula.
kwa njia ya chakula. Ni kalikuwa anaenda hotelini, kaenda kutafuta mastaa. Kakwamba nani alikuwa anasema? Ilikuwa ni Juma Lokole au nani?
Yes, Juma Lokole.
Kwamba anaenda akienda hotelini, kanaenda kwa mastaa, kako hawezi kulipa bili. Unatumia nini? Talipa mimi. Aya jamani, mbona mzuri sana huyo, na mimi nikimpata huyo mbona burudani sana.
Mimi ni kwenda tu kwenye ile nali hoteli ile kali. Kila siku akinikuta nalipia. Na hama tena direction.
Kanaangalia na muonekano ndugu yangu. Sasa kuta muonekano sio mzuri hauji.
Kwani mimi unanionaje bwana? Mbona
Muonekano mimi siwezi nikaongelea mwanaume mwenzangu kama ni mzuri au mbaya. Kwa sababu mimi
Unasema kwamba kwa hiyo kuvaa miwani ndo kuitunza familia. Unataka uwe mifupa, kwamba unataka awe mifupa kama huyo kunguru wako ndio uamini anaumia. Ungekaa naye myajenge ndani, wala yasingetoka nje. Alafu kulipa tu wada shuleni ni tofauti na kuwa karibu na mwanao. Kutwa unazunguka na hiyo mifupa yako. Anasema kwamba mwanao kuna michezo kibao ya watoto, mbona humtoi out? Kwamba mwanao kuna michezo kibao ya watoto,
vitu vingi sana, yani kulipa ada, kufanyeje ni nini, sio ya mtoto unamtunza, sio kumtunza. Ili hadi kucheza naye mtoto, unaenda naye kutembea, unafanyeje?
upo naye karibu.
Kama tulivyokuwa tunamuona familia ya Mondi.
Sawa kama Diamond. Kutuma tu kule kule pesa, watoto wanasoma sio kitu.
Kwa yani sio kitu kwamba watoto wanasoma vizuri,
Watoto wamekuja pale wamecheza, wamedumbukia kwenye maji, wamefanya tu.
kila kitu, zile burudani zote ndo za baba, tuko na baba.
Ndio mtoto anataka. So unaona huyu hapa pia amegusia swala kwamba kwa kuvaa miwani ndo kuitunza familia.
Ndio kuitunza familia.
Yaani ndio kama bado ameongea point weakness kabisa.
Kama kaongea pointi moja ambayo ni weak kabisa, yani ile kama ni darasani basi ya, hata kama ulikuwa umeandika vizuri mwanzoni, ile point inakuja inaonekana wewe ndio umeharibu kila kitu kabisa. Kuweka miwani inaonekana yani umeongea kitu ambacho hakifai kabisa. Yani ameanza vizuri kabisa, mwanamke si usio na stara ni nini, lakini kuvaa miwani tia simu jamaa huyo hamna kitu humu.
Jamaa kweli katelekeza familia.
Huyu jamaa akitelekeza familia, weka ndani huyu.
Huenda hata polisi kweli useme eti jamani, kipindi afanywe interview alikuwa amevaa miwani.
Alikuwa amevaa miwani, huyu wewe umetelekeza familia, weka ndani huyu. Pumzika kwanza, akili jiseti, afu utoe maelezo upya.
Na ukipeleka kwa pale polisi yako na mikwala polisi.
Yaani kwambia unatakiwa kwanza huyu akili haijakaa, hebu weka ndani kwanza masaa 10, akitoka atatoa maelezo upya. Naongea ukweli, kaa ndani kwanza, pumzika, akili yako iko sawa.
Sasa ukiingia mle ndani, sehemu ambayo kujisetia akili usizani ni kuna kimbunga.
Hiyo ndio ambao yaani wangu si hapo unakuwa burudani. Kwanza dirisha anza kuitafuta kama kishimo kidogo. Hiyo ndio dirisha ndugu yangu, hatari sana.
Kwa ukiambiwa bwana pumzika kidogo utatoa maelezo.
Kwanza akili jiseti, wajua hapa kuna burudani, kuna soda mle nini, kumbe ndio yani akienda kuchanganyikiwa zaidi. Utakuja utoe maelezo mengine ambayo atajia hayapo duniani. Kwa LUKAMBA bana, mke wake kuvaa miwani imekuwa ni kwamba anasaidia familia. Hajaitelekeza familia.
Kama anatuma gadi hela miwani.
Kwanza umependeza hivi na umevaa miwani, unasema mimi umetelekezwa. Mambo ni mazito sana.
Kwa leo tulekezaga fursa ya kuvaa miwani agawana.
Huwa hawana. Yani yeye maana yake anakuwa anachungulia kwa jicho la miwani, miwani hana atafanyeje?
Mimi ngaza kwamba hii familia inaniuma jamani, maskini shua watu. Alafu na watu wanakapenda kashu.
Ashua anamuelewa sana, si kwa nini?
Labda kale kanajionaga sana vile
Kale sojua kale akamwambia ya mimi ni fashionista wa international fashion.
wa dunia. Yule mdada bwana.
Hatari sana.
Mwingine sasa kwamba ingekuwa mie ndo shu ningekata korodani za LUKAMBA. Korodani ndo nini?
Nani ma testis.
Anasema kwamba nikatundike pale Wasafi kwa DJ Romy Jons.
No.
Anasema kwamba kisha yule fidododo ningekata miguu yake nikampa Baba Levo akavitupe katikati ya bahari. Shenzi kabisa. Watu wanamuelewa sana na hii Shumi, wanampenda.
Wanamuelewa Shumimi. Wanampenda mno kweli. Ana mashabiki zake hapo.
Kanaonekana akana issue.
Kweli.
Watu wanapenda mwanamke ambaye hana issue nyingi.
Hajikuti kwanza, afu kujionyesha nini mashofu na wanasema huyu naye anajikuta, lakini kwa mstaarabu utakuwa na mashabiki wengi sana.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.